Alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin. Alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah ala ni'mati tatimmu salihat. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutoa udhla katika kipindi chetu ama tafsiri yetu ya kitabu cha Bidayatul Hidayah, tukiwa leo tuendelea kila siku ya Jumapili tukiwa tuko pamoja na wenye kutufuatilia kitabu kama hichi. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia iwe amali tunayofanya ya ikhlas na atutakabalia amali zetu. Tukiwa leo tumefika alqismu alawwal kama alivyoashiria Imamu Ghazali fi taat, katika taa. Ashatoka akatuelezea mama na albidayatul hidayah, akatuelezea ni taqwa dhahiruha wa batinuha, uwe na taqwa nje na ndani. Leo atuelezea fi taati, katika taa. Atuambia Imam Ghazali, ila mjua anna awamir Allahi ta'ala, kuwa amri za Mwenyezi Mungu au maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, faraidhun wa nawafilun, maamrisho ya Mola aliotuletea sisi wanadamu tulipoambiwa ma khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun, ni faradhi na ropozo ama sunna. Faradhi na sunna ni swala za faradhi na kuna na za sunna. Falfardhu, atuambia faradhi rasul mal, ndio rasul mal, yani ndio mali yako, kichwa cha mali ni faradhi. Wa huwa aslu tijara, nao ndio asili ya biashara, capital. Huwezi kuanza biashara mpaka uwe na capital ya kutosha. Ile capital ndo rasul mal. Akatwambia wabihi tahsulu najat, wabihi tahsulu najat, na kwa hiyo faradhi ama na hiyo rasul mal ama hiyo aslu tijara ndiyo asili ya kupata kuokoka. Wanaflu, kisha akatwambia na hiyo naflu sunna, huwa ribhu, nao ni faida. Wabihi, na inayo faida, alfauzu bidarajati, kufaulu kwa daraja. Faradhi tuliwekewa zote kama Mola alipotuambia waqimu sala, ni rasul mal, ni kufanya biashara yako. Mfano wewe una capital yako umechukua 100,000 wafanya biashara, kisha katika biashara yako ukafanya ile 100,000 ikarudi ile ile 100,000, huwa haina faida, hukupata hasara, lakini si lengo la biashara. Lengo la biashara ni upate faida. Ndio Imamu Ghazali katika tasawuf akasema faida ya biashara ni swala za sunna. Na utaona wengi sisi hujipurukusha katika kuswali swala za sunna. Zile sunna ndio ropozo nyingine inaitwa, yani ndio faida ya ile swala yako unaoswali. Kwa sababu wewe ukiwa na rasilimali, ukiwa na capital ya ile pesa ya kufanya biashara, ile biashara ikianguka kidogo ushafeli. Ile mali 100,000 uliotoa, kisha biashara haikurudi 100,000, ikarudi 90,000 ama 80,000, ushapata hasara. Yani ina maana ile swala yako ya magharibi ulioswali au swala yako ya ishai ulioswali, ikiwa Mungu haikutakabalia, pengine umeingia mughafal, pengine umesahau katika rukuu, pengine wewe waswali lakini akili haiko pale, ile swala yako imeruka, hujui, ndio ushapata hasara katika biashara yako. Manake wewe kuswali kwako faradhi tu, hutaki kuswali sunna hata kidogo. Kwa hivyo madamu ikiwa uswali sunna ile faradhi, una hakika gani wewe kama ile faradhi itatakabaliwa? Ndio tukaambiwa hizi sunna hizi tunazoziswali hizi ndio jawabiru, ndio zaunga zile swala za faradhi. Pale penye makosa ama ile swala ina makosa haya na yale, ile sunna ndio yajaza lile pengo. Kwa hivyo na mtu yoyote akifanya lengo la biashara apenda faida. Mtu yoyote akifanya kazi ataka mshahara, na akiambiwa wewe Ukiongeza siku au ukiongeza masaa utaongezwa pesa, hukubali moja kwa moja. Lakini utamwona mwanadamu ibada ya kuswali, kumswalia Mola, kuswali yeye mwenyewe na ni ibada ya faradhi, ataka kuswali faradhi tu ashike ndia, akishakupiga salamu yeye ashike ndia ende zake, na huona yeye ameswali mswalihina. Lakini huyo huyo ukimwambia mimi nina kazi, baada ya masaa 3 nitakulipa, na kile ukiongeza 1 hour ama half an hour nitakupa tena pesa, utakubali. Sababu sisi wanadamu tunapenda faida ya duniani kuliko faida ya akhira. Yaani hizi senti ndio zinatudanganya na haya mali. Lakini ukiambiwa hizi tunazoswali ndio faida yako katika wewe ukifa mwanadamu, ukienda zako akhira, yani ni katika akhira yako, ujenge akhira yako, basi hatuko tayari sisi miili yetu kufanya zile sunna. Imam Ghazali asema wanaflu huwa ribhu. Hii ni swala ya sunna ndio faida tu. Mtu asiwate kuswali kablia, asiwate kuswali baadia, qiyamul layli, witri. Ndio utamwona Imam al-Azam Abu Hanifa witri kwake ni lazima. Alipokea hadithi akasema man lam yutar falaysa minna, asoswali witri si katika sisi. Wao madhhab ya Abu Hanifa, mtu akimaliza kuswali shai ashaswali sunna lazima swali witri. Sisi pia ni hivyo hivyo, lakini yetu ni sunna iliyokokotezwa zaidi, iliyotolewa nguvu, na tukaambiwa tuijalie mwisho wa swala usiku. Lao wewe huinuki usiku, basi pale pale shai usiwate kuswali witri. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, amesema Mola aliyetukuka na atukushiewe, ma takarraba ilayya almutaqarribun. Hii ni hadithul Quds. Ukisikia qala yaqulu Allah ni hadithul Quds. Kuna hadithul Quds, kuna Qur'ani, kuna hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema ma takarraba ilayya almutaqarribun, hawajikurubishi kwangu mimi wenye kujikurubisha, bimithli adai, kwa mfano wa kutekeleza, maftaradtu alaihim, kile nilichowafaridhia kwa wao. Nilichofaridhia ni swala ngapi? Swala tano, subuhi ya dhuhuri, alasiri, magharibi. Wala yazalu alabdu, hotakosha kujua wewe ukiswali ile faradhi umezee kujikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Aendelea sema wala yazalu alabdu, wala hawati mja, yatakarabu ilayya, kujikurubisha kwangu mimi, binawafili, kwa sunna, swala za sunna, hata hibbahu, mpaka ule mtu nampenda mimi. Angalia sisi namna tunavyoambiwa hadithi kama hii ya Qudsi, ambayo kwamba haina mushkili aina yote. Wewe kuna mtu akakataa hivi kupendwa na Mungu? Mbona sisi katika wanadamu au katika maisha tunaoishi twapenda kujipendekeza kwa watu? Mtu utaona apenda kujipendekeza kwa mzazi wake, mtu utaona apenda kujipendekeza kwa mwalimu wake, mtu utaona apenda kujipendekeza kwenye serikali yake, kwenye mkubwa wake wa cheo aina yote, kwa bosi wake apenda kujipendekeza, kwa sababu yeye ataka ridhaa zake. Kwa nini sisi hatupendi kujipendekeza kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala? Kujipendekeza kwa Mola si kujipendekeza kwa kuzungumza, ni kujipendekeza kwa kuswali vingi swala za sunna. Ndiyo kujipendekeza kwa Mola. Ukitaka Mola akupende, fanya, kithirisha kuswali swala za sunna, kama hadithi Qudsi inavyotuambia, utakuwa Mwenyezi Mungu amekupenda. Hata uhibbahu, mpaka nitampenda. Sikia maneno yanavyokwenda. Fa idha ahababtuhu, nikimpenda Mola akamwambia, nikimpenda ule mja wangu. Mja gani? Si yule mwenye kuswali faradhi peke yake, ni yule mwenye kuswali swala za faradhi na swala sunna. Nikimpenda, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, mimi nitakuwa ni masikizi yake ambayo kwamba yuwasikia. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, na takuwa ni ono ambalo kwamba yuonea. Kule kuona kwake itakuwa ni ono la Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tutakuja kuieleza.
Walisanuhu alladhi yantiqu bihi, atakuwa ni ulimi ule ambao kwamba anaotamkia mimi, itakuwa ni ulimi wake. Wayadahu allati yabtishu biha, na ni mkono ambao kwamba yuashikia yeye. Na hapa ikuja wayadahu allati yabtishu, allati kwa dhamiri ya kike, kwa sababu kila siwiliwili, kila vitu viwili viwili, kimoja hutamkwa cha kike. Mikono miwili Kiarabu husemi hadha yadun, tasema hadhihi yadun. Macho mawili tasema hadhihi ainun. Maguni mawili hadhi rijlu, usemi hadha. Ndio kaona hapa pia tukaambiwa wayadahu allati, na ni mkono ambao kwamba yabtushu biha, shikia. Warijluhu, na ni mguu allati ambao kwamba yamshi biha, yuendea. Angalia wewe, warijlahu lati itakuwa warijlahu allati ambayo kwamba yamshi biha, ni mguu ambao kwamba yuendea. Maana yake nini? Utakuwa wewe ni mapenzi ya Mola, sababu utapata mapenzi Mwenyezi Mungu atakudhihirishia mahaba yake. Utakuwa wewe upendi kusikia machafu au mabaya, isipokuwa wewe utakuwa wapenda kusikia maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuona kwake utakuwa wewe huoni isipokuwa yale aliyokuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uyaone. Yaani zile sunna ukikithirisha, utakuwa upendi kuangalia uchafu, upendi kuangalia sinema chafu, upendi kuangalia mitandao michafu. Yale mato pia Mwenyezi Mungu huyatia nuru, ukawa hutaki kuona ile vitu vichafu kama vile. Ndio utamwona Sayyidina Ali, Imamu Ali karramallahu wajha. Kwa nini akaitwa karramallahu wajha? Wanazuoni wametuambia kuna namna mbili. Hakusujudia sanamu kabisa tangu azaliwe. Hata mamake alipokuwa na mimba, alipokuwa anataka kwenda, basi alikuwa yeye hujipinda pale ndani ya tumbo la mamake, akaitwa karramallahu. Na tafsiri nyingine karramallahu wajhahu, Mwenyezi Mungu amemtukuza uso wake Sayyidina Ali, ilikuwa yeye hakuwahi kuangalia tupu yake. Yaani kuingia kwake chooni ilikuwa ni giza, si upenda kuwashana mataa tena mataa yawe na nguvu upate kujiangalia uzuri. Yeye habari alikuwa hana. Hata Nana Fatima asema Sayyidina Ali katika wao katika kuingiliana baina mke na mume walikuwa wakifanya kuna stara kubwa, ndio ikaitwa karramallahu wajhahu. Wajua athari ya mtu kupenda kutazama uchi wake ama kuangalia uchi wake, ile moja moja kisaikolojia, moja kwa moja kupelekea ufanye uzinifu. Kimwona mtu apenda kutazama uchi wake, upenda kujiangalia kwenye uchi zake, basi umpelekea kishetani, umpija na mishipa umpija, akaona sasa mimi huyu angalia sana, hata niangalie ifanye kazi. Kwa hivyo ndio ukaona utakuwa basarahu alladhi yubsiru bihi, walisanu, utakuwa wewe upendi kutamka isipokuwa dhikrullah. Wewe utakuwa upenda kumtaja Mola kila wakati. La yasmau illa dhikri, utakuwa usikii isipokuwa utajo wangu. Ukisikia utajo wangu asikia raha. Wala yandhuru illa fi ajabi malakuti, katika kuangalia kwako wewe, kuona kwako wapenda kufikiria inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayati li ulil albab. Wapenda kuangalia malakuti, wapenda kufikiria bahari, waangalia mbingu zilivyoumbwa, malakuti yale Mola Subhanahu wa Ta'ala namna alivyoziumba. Wala yataladhadhu illa bitilawati kitabi, mtu huyo ambaye kwamba atapendwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala hasikii ladha isipokuwa kusoma Qur'ani. Utamwona kumwana mwingi muda mwingi yashika Qur'ani wasoma. Nyumbani kwake apenda kuweka Qur'ani, asikia raha ile Qur'ani. Ndio huyo mwanadamu Mola Subhanahu wa Ta'ala yompandisha daraja. Hapendi kusikia sikia miziki kila wakati, hapendi kabisa. Yani yeye kila akisoma Qur'ani wasikia raha, asikia moyo wake untulia kabisa. Wala yanasu illa bimunajati, katika tafsiri asema Sheikh, hapumbaa isipokuwa kwa kunong'ona na mimi. Yani kupumbaa kwake ukimwona yasikia raha ni ameketi na tasbihi yake, yuko.
Katika nyuradi zake yuamtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala, yuwasikia raha pale kile. Na sana mtu kama huyu huwa yuwapenda kuketi al-khalwa, apendi fujo, peke yake vile afanye, yuwasikia raha. Hiyo ni daraja ya Mwenyezi Mungu. Wala yamudu yadahu illa bima fihi ridhai, hanyoshi mkono isipokuwa mimi ndio ridhia. Yani kule kunyosha kwake kumpa mtu kitu ni sadaka nini, mpaka hakitoi hivi hivi. Na mtu kama huyu wala yamshi birijli, haendi kwa mguu wake, illa fi taati, haendi mahali popote. Yeye hata kama kuna darasa atakwenda, ni kuna uradi, kuna maulidi, kuna dua fulani, basi ndio yuwapenda mahali pale kwenda. Hizi ndo ni mtu kama huyu ukimwona ni dalili Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwampenda. Anasa hapendi hizi anasa, wala tena ajabu, wewe waweza kubabaisha, yeye hazimbabaishi kama zile anasa, hata hana habari kwambia kuna jambo fulani, kuna hivi, ametulia, kwambia nenda wewe, mimi ni hapa. Kwa hivyo hawa nani? Ni wale ambao kwamba wenye kujikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Walan tasila ayuha talibu, tukiendelea asema hutofika ewe talibu, ewe mwenye kutaka hizi daraja, huwezi kusikilia kufika hivi hivi, ila qiyami, kwa kusimamisha biawamirillahi ta'ala, kwa maamrisho ya Mwenyezi Mungu atukishieo, illa isipokuwa kwa nini? Bimurakabati kalbika, kwa kupeleleza moyo wako. Hizi haziendi hivi mpaka uangalie ndani ya moyo wako upeleleze. Wajiwarihika, na ziungo zako pia, si moyo wako tu. Yani nini kupeleleza? Udumishe moyo wako katika dhikrullah, mpaka ziungo zako pia watakuwa, itafika wakati hazisikii raha mpaka zimtaje Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fi lahadhatika, katika lahdha yako. Lahdha ni maangalizi kama kuona lahdha ile mara moja, jito moja, katika ile maangalizi yako, wa anfasika, mpaka zile pumzi zako. Yani Mola, hii ni daraja murakaba, ni daraja auliya Allah, ni daraja ya mawalii. Mola amewapandisha daraja, wako katika murakaba. Murakaba yake vipi? Ni ufika wakati yeye mpaka zile pumzi zake wazihesabu. Pumzi zake yeye wazihisabu. Hizi pumzi mimi nilizozitoa na nikazivuta, je, ziko katika dhikrullah? Je, ziko katika tasbih? Sisi huvuta mapumzi mamilioni mamilioni, lakini pumzi pengine mtu huvuta vitu vibaya, harufu mbaya. Hii ni daraja murakaba, haifiki, huwezi kufika moja kwa moja kwa kuswali faradhi mpaka uingie katika sunna, na kila ukiingia wewe wazidisha. Min hina tusbihu ila hina tumsi au tumsa, wakati wa kuingiwa na asubuhi mpaka jioni. Yani yeye subhanallah, ndio kaambiwa man adha walii faqad adhantuhu bilharbi, walii usimtukane wala usimuudhi, hajibu walii kisawasawa. Mwenye kumuudhi walii wangu, hadithi qudsi yatuambia, basi umenitangazia mimi zita. Ndio ile hadithi nyingine nasema lahmul ulamai masmumun, lahmu, nyama za wanazuoni zimetoa sumu. Siketi leo ukamtukana mwanachuoni huyu na yule ukamsagasaga, wajua wewe ibada unazozifanya ule na hakujibu, utajibiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa qiyamu leili, mtu wa tilawatul Qur'ani, mtu wa adhkar, mtu kusengenya asengenye, utampata wapi wewe? Umtaje? Mara nyingine hata kumuona hujamuona. Kila mtu apeleleze jambo lake, aangalie lake, future yako unavyokwenda, ya nyuma ya wate tugange yanayokuja. Kwa hivyo ile daraja murakaba, mtu jipeleleza kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mimi kuanzia asubuhi mpaka jioni nimemkosea Mungu? Je, nimefanya jambo la kukosea sheria?
Je, mimi ibada zangu zimezidi ama zimepungua? Yani wewe mwenyewe, bali linsanu ala nafsihi basira, mwanadamu jijua mwenyewe. Fa'lam, jua anna Allaha, ndio kitabu hichi cha tasawuf cha kupeleka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anna Allaha, kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, muttali'u ala dhamirika, mwenye kujitokeza katika dhamiri yako. Dhamiri nini? Dhamiri ni kitu kilioko ndani ya moyo. Kiufupi, ni darasa refu, nitaeleza kwa ufupi dhamiri. Dhamiri ni mwanadamu yoyote anayo dhamiri. Mfano, wewe ni barobaro umeinukia, umefundishwa namna swala kuswali, umefundishwa adabu, umefundishwa heshima, ukapata marafiki si wazuri, pengine wa skuli ama marafiki wa mitaani si wazuri, wakawa wao wataka kutoa wewe. Ushazoea kuswali, ushazoea magharibi, wazazi wako kufundisha weke nyuraja, kumbe oi toka bana, twenzetu hivi bana. Pale wataka kutoka, wataka kuasi, jambo la kwanza ile dhamiri ya kukataza, dhamiri ya kusuta, ile dhamiri ndani ya moyo, lakini wewe mzazi wako amekuwekea hii, unajua ataudhika, utatukanwa, amekwambia time fulani ushafika nyumbani ukachelewa. Dhamiri mwanzo ya kusuta. Ukisikiza ile dhamiri yako pale ukarudi, basi utarudi uwe mwema. Ukasema achana nayo, ndo anza kumkhalifu mzazi wako, kisha ndo anza ujeuri, kisha ndo anza kujibiana naye. Ushatoka, umeisuta ile dhamiri mpaka ile dhamiri ukaiua. Ukisha kuiua dhamiri, basi utakuwa muhuni. Au ukawa wewe rafiki yako akufundisha kuvuta sigara, pale mwanzo utaona ile dhamiri ya kusuta, wewe bana, hii sigara hii usivute. Ukivuta moshi wa kwanza ukaanza kukohoa kama dundu pale, kwa sema mimi sivute. Dhamiri ya kusuta ilikuwaje wewe? Mbona ufanya jambo hili la aibu? Ndio utaona mtu akianza kuvuta vuta sigara mwanzo hujifita fita. Kwa nini jifita wewe na wasema si haramu ni halali? So ipije tu. Mbona ujisita? Sitaki kuonekana. Wale kiniona, ni ustadhi wangu ataniona, ni mzee wangu. Wale wakiniona atakwenda kumwambia mzee. Ni dhamiri pale kusuta. Sasa vingi sisi tunaoinukia, hasa generation watoto wa kisasa wa kileo, ile dhamiri yao hawaisikizi. Hata mimi nimepitia njia hizo, lakini nikaifuata dhamiri yangu, ikinisuta nikasutika. Sikuikhalifu. Kama ni khalifu hata singekuwa niko hapo mahali kama hapo. Waliyadhu billah, pengine kwa teja, lakini tumesoma wengi, nimezaliwa hapa hapa. Kwa hivyo dhamiri kikusuta, sutika na wewe, hiyo ndo dhamiri. Kwa hivyo anna Allah ta'ala muttali, wala uangalie dhamiri yako. Wa mushrifu ala dhahirika, na hukutokeza katika wazi wako, wa batilika, na ndani yako ile dhamiri, kisha utoka ndani uwazi wako dhahir na batin. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala haangalii ile dhahir, yuangalia mpaka batin. Weza kuwa wewe uko kwenye Alkaba au hawa ndugu zetu walikwenda haji, ikawa haji yao haikutakabaliwa. Pengine yuko katika Alkaba, ile dhamiri yake batini yake haiko kamwe pale. Pengine azungumza na watu wa biashara, mimi niko huku, basi nataka nini nita nini, badala ya kwamba mahali pale nyekee. Na kuna mwingine hata kupanda ndege hajapanda, lakini ametulia pale alipo. Yeye kazi yake yuko, aliona Alkaba liko mbele hivi, yaliangalia yale, ameketi yeye khalwa, matozi ya mtoka yomlekea Mola. Sasa uona Mola Subhanahu wa Ta'ala ndo ataka hapo. Wa muhitu bijamii lahadhatika wa khataratika, umezungukwa wewe khalawatika, khalawa zako, upweke wako, wa khataratika, na khatari. Wa muhitu bijamii lahadhatika, umezungukwa na lahdha, lahdha ni kule kuona, wa khataratika, na khatari, wasairi sakanatika, na baki ya utulivu wako, wa harakati, mpaka zile sakana utulivu na zile haraka zako wewe ndio fi muraqaba. Ndio utaona mwanadamu akipanga mipangilio, akipanga auradi zake, akijipangia, basi Mambo hayamtoi katika. Lakini ikiwa huna mipangilio, hujua fanya nini asubuhi ukiinuka, ndipo pale zikakutweza zikakutia katika mahali ambapo kwamba si. Lakini kuna wanazuoni wetu wametupangia, kuna uraji wa asubuhi, kuna uraji wa dhuhuri, kuna uraji wa alasiri, kuna uraji wa magharibi. Zote zile ukizivuta za kuleta za kutia katika daraja ya muraqaba. Wa annaka, na kwa wewe, fi mukhalatatika, katika kutangamana kwako, wa khalawatika, na khalwa uliokuwa nayo, mutaraddidu baina yadayhi, yazingazinga ama yarudi yarudi baina mbele yako. Fala yaskunu fil mulki wal malakuti sakinu, hakai katika umulki, katika ufalme, wal malakuti, na malakuti, sakinun, chenye kutulia, wala yataharak, wala kitaharaki, mutahariku, chenye kutaharaki, illa isipokuwa wajabbaru samawati wal ardi muttaliu alayhi, na jabbari, yani Mola subhanahu wa ta'ala wa mbinguni na ardhi, mwenye kujitokeza kwake yeye. Yani nini? Hakitaharaki chenye kutaharaki, hakitulii chenye kutulia, isipokuwa Mola subhanahu wa ta'ala. Zote hizi mudabbiru ndio zipekeshao. Na hapa manake nini? Ya'lamu kha'inatal a'yun, ajua mpaka khiana za macho. Yani ile taharaki yako unayoifanya Mola subhanahu wa ta'ala ashakujua hili jambo umefanya wewe ni khiana, haya mato yamfanya khiana, zile taharaki zako na sakini zako zote ajua namna anavyo dhamiri yako inavyokuambia. Ndio inna Allaha la yanzuru ila suwarikum bali yanzuru ila qulubikum. Mwenyezi Mungu angalii sura wala nini, yuangalia zile nyoyo. Moyo ndo kila kitu. Wama tukhfi sudur, na zilizofita kwenye zifua. Mola subhanahu wa ta'ala ajua khiana za mato na ndani zilizofitika kwenye zifua, ajua wewe watakumkhini mtu hata hujaitoa. Mola subhanahu wa ta'ala. Na hizi kufitika batini na dhahiri hizi twapawa sisi elimu kufahamisha. Mwenyezi Mungu hana batini wala dhahiri. Mola subhanahu wa ta'ala Allah hana batini wala sisi ndio tuna batini, batini kufita na dhahiri, lakini kwake yeye zote ni sawa. Ukifanya madhambi ya ndani, ukifanya kudhihirisha, zote ni dhambi. Ya'lamu sirra wa akhfa, ajua siri na ile ambayo kwamba iliyofitika zaidi kabla hujaitoa. Mola subhanahu wa ta'ala shakujua. Sasa hii aya kama hii tunavyofahamisha katika suratu Taha ni kwamba Mola subhanahu wa ta'ala anavyomjua kiumbe wake, ndio wale wanawazuoni auliya Allah wakafika katika muraqaba, wakawa nao wapanga, mimi kuanzia asubuhi nifanye hali gani, niwe mtu gani, nisidhulumu, nisitukane, nisifanye jambo lolote la makosa. Ajipangia ile namna kudhibiti ule mwili wake. Tukimalizia za mwisho, fataadab, fanya adabu. Fataadab, fanya adabu. Ayuhal miskin, miskini sote maskini. Usiseme maskini fikra zetu moja kwa moja kupijilia maskini ulio tajiri hao. Hata tajiri maskini kivipi? Akipoza tu akiwa tongo hana mato, ameweza kuwa maskini, akuwa maskini. Ama na majumba na magari, ana mali, ana malakuti, ana kila kitu yeye. Roho ikatoka pale pale zake tena ashakuwa maskini, akuwa maskini. Nasikia Mungu mrahamu, maana Mungu msikitikie. Mwenye kusikitikia siku zote ni mtu hana. Ndio mwenye Imam Ghazali atumia lugha hiyo, fataadab, fanya adabu, ayuha miskin, e maskini, dhahiran wa batinan, ndani na nde. Yani nde yako wewe mcha Mungu na ndani yako pia una ucha Mungu. Sio wewe dhahiruha Idris wa batinuha Iblis. Nde yako kama Nabii Allah Idris, mtu akikuona kuona mtu wa kheri, kumbe ndani ya roho yako ni roho chafu na roho mbaya kabisa. Nakwambia fataadab ayuha miskin baina yaday llahi, baina mbele ya Mwenyezi Mungu, taadub al-abdi, taadub al-abdi, kuwa na adabu ya mtumwa adhalili alodhalilika, Almudhnibi, mwenye madhambi, fi hadrati almalik aljabbar alqahhar, katika hadhra ya Mola Malik mwenye kumiliki, aljabbari jabbari mwenye kutendesha, alqahhar mwenye kutendesha nguvu, jabbari jabbari, alqahhar mwenye kutendesha nguvu. Yani akwambia kuwa na adabu kama ule mtumwa aliodhalilika. Na sote sisi twaitwa ibadullah. Maana ibadullah nini? Ni watumwa wa Mungu. Sote ni watumwa wa Mungu. Hata mtume pia ameitwa hivyo, asra biabdihi laylan min al-asri, mtumwa manake Abdullah ni mtumwa wa Mungu. Sisi sote ni watumwa wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Katika adabu gani? Fi hadrati al-Malik al-Jabbar, katika hadhra. Hadhra ni daraja ambayo kwamba fika auliya Allah, yani hufika katika hadhra, mtu hufika katika makamu yeye kila kikaa akifanya akitembea, yeye umuona Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani fanyi madhambi yamkataza kila kitakufanya jambo, amuona aya zimemsimamia, amuona Mola huyu amwambia yakanyika. Hiyo ni daraja ambayo kwamba hufika pia wanazuoni wacha Mungu. Hadhra vipi? Imam Ghazali afafanua sema, wajtahid, jitahidi, an la yaraka maulaka haithu nahaka, jitahidi sana asikuone wewe Mola wako mahali alipokataza. Mola asikuone mahali Mola amekukataza, mahali pa ufisadi, mahali pa haramu, mahali pa maasia, mahali pa mambo yote mabaya. Fanya kila hali Mola asikuone mahali kama pale. Wala yafkidaka haithu amaraka, asikukose wewe mahali alipokuamrisha. Mwenyezi Mungu ankuamrisha msikitini, ankuamrisha mema, ankuamrisha swala, ibada na zinginezo, asikukose Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wala takdira ala dhalika, sikia, huwezi kufanya hizo, Imam Ghazali kupanda ndia kabisa, ila isipokuwa bi an tuwazzia awqataka, ugawanye nyakati zako, time zako, jipangie program, jipangie nyakati. Ukijipangia nyakati utafika, lakini kama hukujipangia nyakati, leo utaona mimi ustajabu, utamwona mtu ankaa kwambia, ah, Malindi boring bana, si hakuna pa kwenda. Wewe unataka kwenda wapi? Hakuna akhira. Ha, boring yako nini? Yaani mambo mtu antawaliwa zile shahawa zake na shetani. Sisi tu dogoni mwetu hapa alikuwa hakuna ma TV, hakuna masimu, simu ni zile za ringi, na kwa tukiona tukiishi raha. Na ishai ukipita nyumba zote ilikuwa taa zote zimezimwa, watu washa taa za kandili. Hakuna hata mafriji majumbani kwetu, lakini kwa tukiishi tutasikia raha. Leo mtoto wa sasa ana kila kitu, ana mitandao, ana ma YouTube, ana kila aina mitezo, kila anasa, na kila ukimuuliza kwamba hana raha. Au Malindi bora, wataka kufanya nini? Utakutembea tupu? Ama wataka hali gani wewe usikie raha? Ni kwa sababu ule mtu ametawaliwa na shahwa za kishetani. Ukitawaliwa wewe na shahwa za kishetani basi, na kisha hana program, hakujipangia nyakati zake. Sasa una kila wakati wapotea tu, sina la kufanya mimi. Huna la kufanya, jipangie, ama ketu hifadhi Qurani. Lakini ukimwona mtu ajipanga, alfajiri ashainuka, ama kubeli alfajiri ashainuka, ashaswali rakat alfajiri khairu min dunya wa ma fiha, kuna dua zake shekhe. Na kama wewe una fupi ndio nitakupa ndefu, kama pengine unamka sana mapema alfajiri. Ukimaliza kuswali usitoke mpaka jua litoke msikitini, uswali umalize, ulete nyuradi zake, usome Qur'ani. Wa Qur'an alfajiri
Kana mashhuda.
Kana Mashhuda.
Mashhuda.
Sote Mola tupenda, itakushuhudia wewe. Wewe usione hapo utakume ndo ushazaliwa ndo ushafika, hujafika. Ile wewe yote hayo ya wate duniani ufikirie Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini utaona misikiti yetu hata kisha kumaliza kuswali mbio watu washatoka, na ukimuuliza enda wapi hajui hata yuenda wapi, pengine enda kitandani tu, Arareshe guu basi. Qur'ani ziko kusomwa hazisomi, miswahafu ungia vumbi, hajui maskini ule wakati. Yeye ngoja wakati tu na kufungua riziki ni wakati ule alfajiri. Mola Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innal malaikata sayyahina, kuna malaika maturist, malaika kama wale hutembea kabla jua halijatoka. Kazi yao nini? Kugawanya riziki kwa kila aliyoinuka kabla jua halijatoka. Na utaona jambo kama hili watu ambao kwamba wameliona, utaona mpaka mapresident maraisi wao saa 10, 11 washaingia ofisini. Wazungu walipoona kwamba kwa nini Waislamu wainuka qiyamul layl, wainuka kabla jua halijatoka, wao hawataki kuswali, lakini wakasema hapa madamu mtume amezungumza kuna jambo, ule mtume ni daktari, wamkubali wale. Wakaja wakapima wakati wa upepo, hunu upepo wakaupima wakati wa alfajiri, wakati wa qiyamul layl, wakaona hunu upepo una afya kwa mwanadamu, una afya mzuri sana kwa mwanadamu. Na la pili hutia akili, hunu upepo wa alfajiri. Ndio ukaona wao sasa hao ambao kwamba si Waislamu ndio inuka wakajifanya wafanya mazoezi yale kabla jua halijatoka, wakwambia ndio vitamin, kisha ile jua litoka lipige, na sisi tufundishane hivyo Mtume, tuinuke tuswali, jua likitoka tuswali raka zetu mbili, upate zile kama vitamin. Wao wakashaona hivyo, ndio utaona wote mpaka marais wote ukiwafuatia wainuka swala kama hizo, hawaswali lakini wainuka hizo time kwa sababu wataka ule upepo unaofanya kazi. Angalia sisi ambao kwamba ni Waislamu, tuna Qur'ani, tuna hadithi, mafundisho, kila mafundisho, lakini utaona bado watu wamelala. Hao tuwaona wameendelea ni matajiri wote, uliza hakuna tajiri alalao mpaka saa 2 saa 3. Tajiri wa saa 10, 10:30, 11 ashainuka, yopanga programu zake. Kwa hivyo tuwaze wakataka waturatiba auradaka, panga nyuradi zako, min sabahika ila masaika, kuwa na nyuradi asubuhi na jioni. Man la lahu wirdun fahuwa qirdun, ikiwa huna nyuradi wewe kama yondra tu. Lazima upange nyuradi. Una nyuradi za asubuhi, una nyuradi za jua la kuzama. Fasghi, akwambia pulikiza ma yulki ilaika, uliotupiwa wewe ama uliopewa wewe, min awamirillahi taala, kutokana na maamrisho Mwenyezi Mungu atukushio. Min hina tastaqidh, min hin tastaqidhu, kuanzia wakati unapoinuka, min manamika, kutoka usingizini kwako, ila wakati rujuika, mpaka wakati wa kurudi kwako, ila madjaika, kwenye malazi yako ama kitandani kwako. Wewe fikiria Uislamu mpaka ukiwa kitandani kuna nyuradi usome. Ukiingia chooni kuna uradi, ukitoka kuna uradi, ukiingia nyumbani kuna uradi, ukitoka kuna uradi wake, kuna dua yake. Msikitini ukiingia kuna dua, ukitoka kuna dua. Lau wanadamu watafuata haya yote, ufuate kwa leo wezayo, basi utakingwa na mingi sana sana sana. Inshallah mpaka hapo. Na angalia walivyokuwa hodari Imam Ghazali asema min hini tastaqidhu min manamika ila waqtika yarujuka ila majaika, kisha mlango wako mbele utasikia babu listiqadh, akuelezea ukiinuka ufanye nini. Sasa kama wewe hujajua kujipanga, tufuate Bidayatul Hidayah, fuatia hii channel ama fuatia hichi kitabu tunavyozungumza, tunavyosomeshana, utapata baada ya kuamka useme nini, kuna dua gani, ufanye nini, kama Imam Ghazali atakavyokupa mwongozo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.